Wawekezaji iwe na wawekezaji. Ni kama vile JAYRUTTY naye anataka kujitokeza kwa miongoni mwa watu ambao ni wawekezaji, ndio maana anafanya hivi vitu vikubwa ili iwe njia rahisi kwake kuwa miongoni mwa wawekezaji ndani ya klabu ya Simba.
Sasa hii ndio propaganda, unaona sasa? Ndio propaganda zinazokuja kuenezwa na nani? Zinakuja kuenezwa na nani? Zinakuja kuenezwa na hawa machawa wa nani? Wa Mo walioposti jana. Si umeelewa? JAYRUTTY hayuko huko. JAYRUTTY hataki uwekezaji ndani ya Simba. JAYRUTTY ni mdhamini, ni mzabuni wa utengenezaji jezi kama alivyokuwa Vunja Bei, kama alivyokuwa Sandaland, isipokuwa vinavyowatisha vile vitu alivyoahidi. Ndio maana anataka kumtia ubaya, kumgombanisha na wana Simba. Yeye anavitimiza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo JAYRUTTY yeye hana shida ya nini ya uwekezaji ndani ya Simba. Yeye anatimiza ahadi alizoahidi wana Simba katika kutaka zabuni ya tenda nini ya usambazaji wa jezi, utengenezaji na usambazaji wa jezi. Ndio tunawaambia wana Simba, hawa watu sio watu wazuri, wanataka kuwagombanisha na nani? Na mdhamini wetu wa jezi. Kwanza wanataka kumchonganisha Mo na JAYRUTTY. JAYRUTTY yeye amedhamini jezi. Kwani huyu Mo hayupo muda wote wakati Sunderland anawekeza kwenye jezi? Vunja Bei anawekeza kwenye jezi. Mo si yupo? Au Kasimu anatengeneza jezi, Mo alikuwa hayupo? Umeelewa? Lakini why JAYRUTTY alivyoingia tu ndo haya ujinga ujinga wote huu unaanza kutaka kumchonganisha na bosi. Tafsiri yake hawa sio watu wazuri, hawa watu ndo wanataka wanaochochea migogoro ndani ya Simba. Si umeelewa? Yaani hawa ndo wanaochochea migogoro ndani ya Simba. Sasa hivi wanataka kumgonganisha JAYRUTTY na nani? JAYRUTTY na Mo. Kuwachonganisha. Wakati sio kitu cha kweli. JAYRUTTY ni mwekezaji wa jezi na anachokitimiza ni zile ahadi alizoahidi wana Simba na anatekeleza. Angekuwa atekelezi wangeanza, oh huyu sijui nini. Akikaa kimya wanasema katuongopea. Anatekeleza, wanataka wamgombanishe na nani? Na bosi. Sasa Simba itakuwa na viwanja vingapi? Na tufuate lipi? Na maana hapa tayari washatengeneza nini? Beers. Washatengeneza pande mbili za Simba, yani timu JAYRUTTY na timu Mo. Washatoka sasa kwa timu Mangungu, kwa sababu Mangungu ameshafanikiwa kuitengeneza katiba ya Simba yenye wawekezaji wa kuanzia watatu. Neno wawekezaji sio mwekezaji. Ukomo wa wanachama umekufa, na vile vile swala mwenyekiti wa bodi atoke upande wa asilimia 51. Huku washashindwa sasa. Wameona Mangungu ameshatimiza. Kapigishwa shoti wewe, lakini mzee ameng'ang'ania mpaka katimiza katiba. Sasa hivi wanamrudia nani? Wanamwona huyu ndio anayesababisha, anayempa nguvu nani? Mangungu. Wanataka wamchonganishe tena na bosi. Yaani huyu ndio anayesababisha Simba ipate nguvu. Mimi nakwambia kabisa kiuhalisia. Nenda kaangalia kwenye status yangu. Hawa wachezaji wote unaona wanakuja, nguvu kubwa imetoka kwa nani? Kwa Mwamba.
Ambao waliwapa magari.
Ehe. Umeelewa? Nguvu kubwa imetoka kwa Mwamba. Kitendo cha kuweka bilioni 6.7, manake huyu ndo amebeba sasa hivi Simba ifanye vizuri na kumtuletea Ino Loemba. Si umeelewa? Sasa wanataka watuchonganishe na bosi. Ikiwezekana huyu bwana labda mwaka huu kiisha bwana mkataba basi sitaki kelele. Kwa sababu watu wasome, yule ni msomi, hataki kelele. Aisuse Simba, lakini sisi tunamwambia JAYRUTTY sisi tuko pamoja naye, tutavaa jezi zake, tutavaa merchandise zake, yeye aendelee kutimiza ahadi alizotuahidi, kila kitu kiende sawa. Gari ndani ya mwezi huu ukiisha ugali alijakuja Amina, mimi usiniletee mic. Mimi si mwamba wake bwana. Umeelewa? Na uwanja ukishaliona gari tu ujue uwanja nao uko njiani. Yule mwamba hakuna mwaya mjinga, hakuna mwaya muongo. Na ayafanyaye tu kwa sababu ana hela nyingi. Unajua matumizi sio lazima uwe na hela nyingi. Wewe unaweza ukawatilionea lakini usiwe. Ni hutu na roho kwamba je, unakipenda kile kitu unachokisimamia? Yule pamoja tumempa uzabuni wa kusimamia jezi, anaipenda Simba na ndio maana kaamua yeye anataka kuiona Simba muda wote inang'aa tu kwa sababu anaipenda Simba Sports Club. Isiwe na makando kando, ndio anachokifanya yule mwamba. Sasa wengine walipoa zabuni za jezi lakini hawaipendi Simba. Wanapenda maslahi. Angependa maslahi angeingiza faida zake, angekaa kimya. Sikashakupeni bilioni 6 bwana, mtajua wenyewe. Lakini yule anasimamia. Anataka kila kitu cha Simba kiende sawa kwa sababu anaipenda nini? Simba. JAYRUTTY tumesoma naye na tangu tuko shule, mechi za shule zile unacheza Simba na Yanga tunagawanywa. Umeelewa? Ina maana watu wa Simba huku Yanga huku. JAYRUTTY ni mtu wa Simba, pamoja achezi lakini ile shangilia shangilia yake ni mtu wa Simba. Kwa hiyo tumepata mdhamini wa jezi bora na hata mwekezaji naye ni Simba, anaipenda Simba. Sema kuna hawa macha wake wa pembeni. Kuna watu ndio wanamharibia nani? Wanataka kumharibia bosi, wamchonganishe na nani? Na JAYRUTTY.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.